Johnson. Vipi mzee? Vipi?
Ah?
Vipi?
Peter.
Ehe, sema.
Ah! Bwana, mambo vipi ndugu?
Ah, fresh kabisa.
Ah!
Aisee za siku.
Ah, nzuri.
Ndio.
Ah!
Eh?
Bwana, siamini macho yangu.
Kweli?
Ah!
Aisee?
Mambo vipi ndugu?
Ah, fresh kabisa. Vipi ndugu yangu?
Bwana.
Aisee, za siku.
Nzuri.
Unajua siamini kwamba ni wewe.
Mimi mwenyewe nashangaa hapo kuona kwamba ni wewe. Au ndo yule.
Ndio mimi ndugu yangu, hujakosea kabisa.
Mambo vipi ndugu yangu?
Yes, fresh kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa za siku.
Ah, namshukuru Mungu.
Ndio.
Nipo bwana Nalanda, tuko mtaani kwetu hapa.
We.
Eh, bwana ndo mitaa yetu hii nyumbani bwana.
Aisee?
Naona unachuma.
Eh, bwana tuko nalo taratibu.
Koko.
Ah, ndio hivyo bwana, maisha ya taratibu taratibu mzee.
Bwana sio masiala bwana ndugu yangu.
Eh, bwana.
Mwili nini, maisha mazuri.
Usijali, usijali.
Ah!
Eh, ni nyumbani umesema ndo wapi?
Nyumbani mitaa hapo mbele tu hapo.
Aha.
Eh.
Basi twende kidogo nikusindikize.
Ah, basi itakuwa vizuri ili tuende nyumbani bwana ndugu yangu hapo.
Ah, yeah, sawa. Haina shida, haina shida.
Ah, chuma ndugu yangu na miliki.
Twende bwana, twende, twende, twende.
Koko. Ah. Mungu akupe nini wewe bwana? Ah.
Nipo ndugu yangu.
Ndugu yangu. Bwana.
Ah, ni muda sana ise. Ni muda.
Ah, ni muda.
Unajua toka shule?
Ya, sahihi ndugu yangu.
Toka shule ise, toka tulivyoona shule mpaka sasa hivi.
Unajua kipindi kile ndugu yangu, nanili baba yangu alikuwa anaumwa sana.
Alikuwa anaumwa.
Ehe, kwa hiyo ikanibidi niende huku Katavi kwa ajili ya kumhudumia, kumlea.
Ndio.
Baada sasa siku zikaenda akafariki.
Ndio. Ndio.
Ikabidi tena nibaki na bibi tena kumhudumia naye akaja akafariki.
Ndio.
Kwa hiyo kuja kurudi ndo kama hivi maisha yamebadilika.
Ah, pole sana ndugu yangu. Pole sana ise. Pole sana. Ah, unajua maisha yetu haya ya kibinadamu, unajua kuna changamoto nyingi ambazo tunaweza tukazipitia. Basi upaswi kujilaumu sana kwa sababu ndo maisha, kila mmoja apitishwa kwa hali fulani hivi.
Sahihi. Sahihi.
Ya, ni jambo tu la kuanza upya kwa sababu tushakuwa pamoja hivi, ni jambo la kufurahi sana.
Naona sasa hii kazi ishakushinda. Maana nimekulipa 600,000 kila dirisha, lakini mpaka sasa naona aluminium zangu sijazipokea mpaka sasa. Sijui unafikiria nini? Nimeshakupa muda wa kutosha, lakini naona mambo yamekuwa ni mazito sana. Nilishakwambia kama shida ni fedha ungeniambia niongeze. Mimi fedha kwangu sio tatizo. Siku moja ishapita sijahamia. White House, mimi nataka niishi kwenye mjengo kama ule, sio nyumba kama hii bado. Sio hadhi yangu mimi. Na nilishakwambia kama fedha haitoshi sema nikuongezee. Fedha sio tatizo kwangu. Nyumba yangu ya kule juu wenyewe ile White House mpaka sasa hujamaliza. Ushaniambia ni ndani ya tarehe 17 utakuwa tayari, lakini mpaka sasa naona bado.
Kaka. Kaka.
Yes.
Sorry.
Okay, nakucheck sasa hivi.
Kaka.
Beatrice, mama safari.
Hamna bana kaka.
Najua uchokaji safari.
Safari tu ya kawaida, natoka na marafiki zangu.
Unaenda wapi leo?
Tunaondoka na marafiki zangu tunaenda picnic.
Sawa. Safari njema, uwe makini. Alafu pia usichelewe sana, uwe kurudi.
Haya, but kaka, wiki iliyopita kuna hela uliniahidi utanipatia. Lakini naona upo kimya mpaka sasa hivi.
Okay, usijali basi. Nakufanyia muamala muda sio mrefu, utaona kwenye simu yako hapo.
Wow, kaka kweli?
Yes.
Jamani, I'm so happy, nimefurahi sana kaka.
Okay, usijali.
Hey, asante.
Safari njema, uwe makini.
Haya, love you kaka.
I love you too.
Karibu ndugu yangu. Karibu sana bwana, ndo mazingira yetu haya.
Asante, asante sana.
Yamebanana banana hata.
Amna, ndo mwanzo, ndo mwanzo na ifikia hatua baadaye unakuwa tofauti na hapa ya.
Ya.
Mazingira ndo kama unayoona ndugu yangu, unashindwa hata kuingia na gari. Unajua Uswahilini kwetu.
Ah, hamna bana, wala usi.
Karibu sana ndani.
Asante, lakini samani kidogo. Nilikuwa naelekea sehemu nyingine, ila kwa sababu nishapapata nyumbani, itakuwa ndo mwanzo wetu mzuri sana wa kujenga mengi zaidi rafiki.
Wow, unanikatili.
Hamna, usijali rafiki yangu. Usijali kabisa ya.
Ah, kweli? Basi sawa.
Ya.
Ila kabla hatujaondoka, ngoja leo nikuitie mdogo wangu nikutambulishe.
Ndio.
Maana sidhani kama unamfahamu.
Okay, sawa. Ah, si mfahamu aisee.
Felista. Feli.
Naam kaka.
Njoo mara moja hapa. Mdogo wangu huyu bwana.
Aisee.
Ah.
Okay. Haina shida rafiki yangu.
Mdogo wangu wa mwisho huyu.
Ya.
Siku nyingi unajua mambo tena.
Kweli bwana.
Sogea hapa. Huyu ndo mdogo wangu Felista anaitwa. Huyu ndo wa mwisho baada ya mimi kaka yake Felista.
Ndio.
Huyu ni ndugu yangu Peter ambaye nilikuwa nakuhadisiaga sana rafiki wangu wa utotoni, atoroke yeye nitoroke mimi, utundu utundu mwingi. Ndio huyu bwana, leo nimekutana naye barabarani huko. Ah, basi tukaongozana tukasema aje hapaone nyumbani. Kwa hata siku nyingine akija basi mpokee kama kaka yako tu.
Nashukuru kaka, sikia uko nyumbani.
Haya, asante.
Hapa ndo nyumbani kwetu na huyu ndo kakaangu.
Yeah. Okay. Ah, sawa sawa sawa, asante sana.
Karibu sana.
Umeona mwana mdogo wangu kama mimi, unajua tena.
Ya kweli.
Sasa Felista, ngoja tukuache kidogo nimsindikize nimtoe hapa.
Abe.
Maana unajua Uswahilini kwetu kavaa kibishio kai kupigwa panga hapa. Twende bwana ndugu yangu.
Okay, sawa.
Haya bwana.
Karibuni.
Ah, asante.
Ah.
Haya.
Wewe bwana ndugu yangu, twende bwana. Ah, mambo haya Uswahilini bwana.
Haina shida.
Hatari sana ndugu yangu.
Haina shida.
Oh. Karibu.
Asante.
Ilibaki kidogo tu nikupigie simu.
Haya.
Kaa. Hebu ona manze kama itafaa. Yeah.
Wow, ni nzuri sana. Sasa tunaenda lini babe?
Nafikiri mwezi unaofuata. Nafikiri tujiandae wiki inayokuja SGR. Chap.
Babe, tunaenda na train?
Sisi tunaondoka hapa na SGR.
Sawa baby, lakini mimi nataka ndege.
Treni. BTC bwana, mambo yako yanakuwa yanachanganya. Haya, sasa ndege na treni vina tofauti gani? Treni yenyewe ni ya umeme, sio yale mambo ya mkaa kuchochea. Treni ni ya umeme, ni sha. Acha mambo yako bwana BTC. Alafu kabla tujaendelea, chagua hizi picha na zawadi yako kule.
Zawadi?
Kuna zawadi yako.
Ipo?
Ah, okay. Twende. Kuna zawadi yako humo ndani. Na zawadi yenyewe ni kubwa hii. Twende.
Mwalimu. Chakula kitamu.
Kweli. Kula ndugu yangu.
Ndio. Ndio hivyo bwana, maisha ndo haya.
Mimi naona.
Usiogope kula.
Nakula.
Kipo kwa ajili yako hivyo.
Nakula mbona?
Sione aibu mdogo wangu. Vitu vyetu hivi. Ukipata nafasi kama hii unafanya kweli.
Bila itumie.
Hivi na kipindi mlikuwa wadogo mlikuwa mnakula kama hivi?
Ah! Wewe nilikuwa nikienda kwa huyu, tukitenga sufuria tunalimaliza. Yaani kwa tulikuwa tunamaliza sufuria lote, tunabakisha tunakisha kwa mmoja. Kwa hiyo huyu ni ndugu yangu siku nyingi sana. Rafiki wa kweli. Unaona ametokana mambo mazuri kama haya. Na ambalo
Lakini mimi sijui kumuonaga hata siku moja.
wewe kipindi kile Ulikuwa sijui bado hujazaliwa, bado mdogo sana. Ndugu yangu bwana, zamani tulikuwa tuna mashindano makubwa sana.
Kabisa ndugu yangu. Sijui sasa hivi vipi?
Amna.
Utundu ushaacha kweli wewe?
Nimeacha sasa hivi siku nyingi ha.
Eh? Hapana, sidhani kama hivyo bro.
Nimeacha baba. Kitambo. Peter. Peter.
Naam, vipi?
Vipi ndugu yangu?
Hamna, tuendelee kula.
Eh?
Tuendelee jamani. Tuendelee kula.
Naona tunaendelea kula.
Kuleni jamani, kula. Kula.
Ndugu wangu, napenda mambo mazuri haya.
Haya. Dirisha PS.
Hodi. Habari za saizi?
Salama, karibu.
Asante. Samahani, sijui wewe ndo Peter au ndo wewe?
Peter, hapana, sio mimi. Yeye muhimu ndani, naweza nikakuitia.
Haya, sawa. Haya, asante. Habari ya saizi?
Salama, karibu. Salama dada.
Za kwako?
Nzuri. Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Hapana, naomba tuongee tu hapa hapa. Mimi nina changamoto kubwa sana kaka yangu.
Ndio, ndio.
Naomba unisaidie sana sana sana.
Ndio.
Mwenyekiti wa kijiji amenielekeza nije hapa kwako kuwa ameona wewe ndio unaweza ukanisaidia kwenye hili. Naomba unisaidie sana, mamangu anaumwa, anahitaji shilingi 200,000 tu ili aweze kupatiwa matibabu.
Ndio, ndio.
Naomba unisaidie sana. Samahani.
Okay. Unaitwa nani hivi?
Naitwa Belinda.
Belinda. Nisubiri hapo. Belinda.
Abe.
Shika hii hapa.
Asante sana kaka yangu, asante sana. Mungu akubariki.
Belinda.
Mungu akubariki sana.
Belinda.
Abe.
Nikupe hiyo hela kamsaidie mama yako. Hakikisha anapona. Akipona njoo niambie.
Sawa, usijali. Akipona nitakuja kukujulisha.
Haya sawa.
Haya, asante sana. Mungu akubariki.
Haya sawa.
Haya.
Kaka, sisi tunaanza kwenda hivi.
Yes. Ah, ndo mnaenda eh?
Eh.
Ah, safari njema.
Sawa.
Funga mlango wangu mara moja.
Ah, haina shida, nitakufungia tu sana, wanasumbua kweli.
No kaka, kuna kitu nikiwekea sawa kwa
Okay. Yeah.
dakika 2.
Feli,
Abe.
naomba umchunge sana mwenzio kwa sababu bado ana utoto mwingi sana. Unajua huyu binti ni mkorofi sana, anasumbua kweli kweli.
Lakini kaka, mbona ni mstaarabu tu?
Ah, ni kweli lakini nataka unisaidie kumjenga kiakili. Unajua upo juu kidogo kiumri kumzidi yeye. Kwa hiyo unaweza ukasaidia kumpa ushauri, ukamjenga kidogo kiakili.
Sawa, nitamwangalia.
Mwangalie.
Alafu pia mkiwa na shida ya fedha kiasi chochote kile msisite kuniambia, sawa?
Sawa.
Eh, nitaweka hayo mambo sawa. Unajua hususan mtoto mzuri kama hutakiwi kuwa una shida. Maana mabosi kama sisi tupo. Ukiwa na shida usisite kuniona.
Sawa. Nadhani uko tayari.
Haya, poa, safari njema.
Mimi ndo naanza kwenda. Kwaheri.
Muwe makini.
Aya, sawa.
Okay.
Peter, tulishakwambia hizi pesa zina masharti. Unaona faida yake iliyotokea? Kabla hujajiunga kwenye hiki chama tulikupa masharti. Leo umefanya nini? Unajitafutia matatizo. Tunaona umeshaanza kuwa na chembechembe za kukiuka masharti. Tutakunyang'anya pesa zote, utabaki kama ulivyo.
Nani kakupa mamlaka ya kuingia ndani kwako?
Mimi ni mlinzi wenu, nina uwezo wa kuingia sehemu yoyote bila kuzuiliwa na mtu yoyote.